Wangapi wanaamini watakufa? Unaamini? Sasa kwa nini unatusumbua tuje tukuchimbie wakati unajua? Kwa nini usiandae mapema? Kwa nini vitu vingine unaandaa mapema, unaweka pesa benki, unafanya hiki, kwa nini usichimbe mapema kaburi ukachonga jeneza? Kwa nini unapenda kusumbua watu wakati unajua kabisa utakufa? Muulize jirani yako, mwambie eti kwa nini unatusumbua sana? Rafiki yangu anacheka. Kwa sababu wote tumeshakubali kwamba siku moja tutafanya nini? Tutakufa. Sasa mbona hujajiandalia? Sasa wenzetu kule kwa sababu ya miamba uwezo mtu akafa leo mkachimba leo leo kaburi mkamaliza. Maana makaburi yana wachongaji special. Wanaweza kachonga miezi 6, miezi mingapi. Sasa hatuwezi kutunza mwili wote. Kwa hiyo inabidi wanachonga makaburi mapema. Yaani wote hapa tungekuwa na makaburi ya familia, makaburi ya kwetu. Wakati mwingine wa weekend mnaenda kwenye makaburi yenu, mnafagia fagia, mnaangalia mazingira, maana mnajua ipo siku tutakufa, watakuja kutulaza hapa. Sasa waliandaa makaburi mapema, lakini walikuwa na mawe special ambayo ni ya kufunika kwenye makaburi. Lakini Yesu alipolazwa kwenye lile kaburi, hawakukubaliana na lile jiwe la kufunika, lilianza kutafutwa jiwe lingine ambalo wanatheolojia wanasema liliviringishwa na wanaume wenye afya 24. Ndio maana kina Mariamu na mwenzake wakawa wanajiuliza, hivi tunataka tukaende tukapake mwili wa Yesu mafuta na nini? Atakaye tuviringishia jiwe ni nani? Maana inabidi utafute watu uwalipe hao 24 waviringishe jiwe, mpake mwili alafu warudishie. Kwa hiyo lilikuwa sio jiwe la kawaida, na wanaweka jiwe kubwa ili kuzuia Yesu asifufuke. Pamoja na lile jiwe hawakuamini, wakatafuta na askari wenye sifa walilinde lile kaburi, na ajira yao sio ya siku nyingi, 2 3, siku ya 4 kibarua kimeisha. Alafu Biblia inasema walilipa pesa nyingi kumlinda Yesu asiinuke mle kaburini. Walifikiri wanaweza kumzuia. Sasa Biblia inasema ulipofika muda na saa na sekunde ya mwana wa Mungu kutoka mule kaburini, Biblia inasema kilitokea kishindo na tetemeko ambalo halikuwa la kawaida. Wale maaskari wanakiri udhaifu, wanadhalilisha jeshi. Wanasema tukawa kama wafu. Sasa askari gani mnadhalilisha jeshi? Wakati maskari hata mabomu yakilia, songa mbele, wanaenda songa mbele. Lakini kwenye kishindo cha kufufuka Yesu, Biblia inasema wakawa kama wafu. Na mimi nasema ilikuwa wafe, ila Mungu aliwaweka ili uwe ushuhuda. Maana kama kuna watu waliotushuhudia ufufuo wa Yesu ni wale maaskari. Na mimi nasema inawezekana ni Mungu aliwapa ufunuo kwamba walilinde kaburi la Yesu salama. Maana mimi ninachofahamu, makaburi yote ya watu maarufu duniani yanalindwa. Sasa kama kaburi la Yesu wangeliacha bila ulinzi, wangetuonea sana. Kwa kulinda kaburi la Yesu walitutendea haki. Piga makofi hata kama wasikii. Walitutendea haki, maana makaburi ya wafalme yanalindwa. Maana pale msalabani walikufa watu watatu. Unasoma Biblia, walipeleka walinzi na kwa wale wezi wale. Kwa nini kwenye kaburi la Yesu tu? Walikiri kwamba aliyelala humu ni mfalme bila wao kujua. Unajua mtu anaweza akakupigia saruti bila yeye kuelewa kama nakupigia saruti. Mtu anaweza akakukubali akatamka kwa maneno yasiyoandikika bila kujua yeye kama natamka. Amen. Hujawahi kukutana na mtu anasema hii mijitu iliyookoka michawi sana, hii michawi sana hii. Anafikia na kutukana, kumbe anakuongezea spidi kwamba kumbe uko sawa sawa. Kumbe wachawi hawafurukuti, kumbe nguvu za giza hazipiti. Anafikiri anakutukana, kumbe anakusifia. Amen. Sasa wao walifikiri wanalinda lile kaburi Yesu asifufuke, kumbe wanatoa unabii kwamba aliyelala mle ndani sio mtu wa kawaida, ni mfalme, anapaswa kulindwa. Maana makaburi ya wafalme yote yanalindwa. Tulikuwa na baba wa taifa marehemu. Sasa hivi kaburi lake kule linalindwa. Alikuwa rais tu, tulimpigia kura akawa rais wetu, akakaa miaka yake akaondoka. Lakini alipokufa kaburi lake kule linalindwa. Usije ukajidai, oh, nimemkumbuka baba wa taifa, ukaenda kichwa kichwa. Fuata protocol.
Utakuja upokelewe na lifti ya buti alafu usielewe kinini kimefanyika. Linalindwa. Alafu ni rais wa nchi moja tu, linalindwa kaburi lake. Alafu ndo awe Yesu Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwokozi wa dunia nzima. Alafu analala kaburini, nyie mnaenda mnalala kwenye majumba yenu. Wangetukosea adabu. Lakini nawashukuru kwa sababu walituheshimu, wakapeleka walinzi walilinde kaburi bila wao kujua. Alafu Mungu aliwaweka ili uwe ushuhuda. Asingekuwepo mwinjilisti ningesema maneno fulani, lakini sasa kwa sababu yupo tusiye tukakosana bure, maana ni rafiki yangu wa muda mrefu. Tulianza kufahamiana kakiwa kadogo dogo, kasichana kasichana hivi. Sasa hivi ameshakuwa, amekuwa mama kabisa. Mungu akubariki sana. Sasa singekuwepo mwinjilisti ningesema hivi, kuna maneno fulani wa mama wanapenda kujisifia. Utasikia sisi tulikuwa wa kwanza kwenye ufufuo wa Yesu, sisi wa mama jeshi kubwa. Hatukatai ni jeshi kubwa, ila makomando wenu ni sisi. Hakuna jeshi bila komando. Kwa hiyo makomando ni wanaume. Sasa wanasema sisi tulikuwa wa kwanza makaburini. Kwa nyie semeni ukweli, mlikuwa wa kwanza wapi? Mnasoma Biblia au msoma magazeti? Nyie mliwawahi wanafunzi, lakini hamkuwawahi wanaume. Wanaume ndio tulikuwa tunalinda kaburi la Yesu, mwanaume mwenzetu asitoke. Mambo yalitushinda wakati tunataka kumzuia mwanaume mwenzetu, mambo yakatushinda, tukawa kama wafu. Sisi ndio tunawasimulia Yesu alivyofufuka. Mlikuwepo nyie? Na mshukuru mwanaume mwenzetu alituhurumia, hatukufa, mungekuwa wajane. Maana kwa mila na desturi ya Kiyahudi na Kirumi, waliokuwa wanapelekwa lindoni hawakuwa wanawake, walikuwa wanaume. Kwa hiyo waliolinda lile kaburi automatically tulikuwa sisi wanaume. Ndio tulioonja muziki wa Yesu kufufuka. Ndio wenzenu tulikuwa kama wafu. Ndio wenzenu tulishusha mizigo kabla haijafika stand. Wamama, haleluya. Mlikuweko? Mlikuweko wakati wenzetu tunatetemeka tunashusha mizigo kabla haijafika Ubungo? Mlikuwepo? Sisi ndio tunawasimulia muziki wa kufufuka kwa Yesu. Wanaume wenzetu ndio waliowakilisha. Mungu aliwaweka pale wanaume, maana ni wabishi. Unajua wanaume wanakuwa wabishi kweli. Mungu aliamua walinde wanaume, waipokee kweli wanaume. Unajua wenzetu wanawake ni wepesi, wanaamini kitu. Wakiambiwa wanaamini. Wanaume ni wagumu kweli. Ndio maana wakati mwingine hata ujazo wa Roho Mtakatifu wanajazwa wamama sana, mababa nakuta yapo tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaume ndio walikuwa wanalinda pale. Ndio Biblia inasema tukawa kama wafu. Mungu akatukusanya tu, katuzoazoa ili tupeleke ushuhuda kwamba mwanaume mwenzetu hayuko kaburini, ameshatoka, yuko hai. Na ujiulize swali, ilikuwaje wale maaskari walitulia alafu wakaenda kupeleka taarifa wakati walikuwa wanajua kwamba kipindi kile kwenye lindo, unajua lindo, kibarua walichopewa walinde kimewashinda, alafu wanajipeleka wakafe, vinginevyo wangepotea. Huo uongo utamwambia nani uongo huo? Uongo wa saa 6 mchana jua linawaka, wewe unasema usingizi gani ambao ukilala unaona kinachoendelea duniani, unaona wanabeba hiki, unaona wanabeba hiki. Huo usingizi wa wapi? Unajua wakati mwingine ukiwa muongo basi ujue na kutunga. Unajua kuna watu ni waongo alafu hajui hata kutunga uongo. Sasa wewe unasema ulilala alafu unasimulia matukio. Paka unasema wameweka kwenye kaburi lingine, si ukatuonyeshe kwamba jamani walitoa humu wamemweka humu, huyu hapa. Lakini kwa sababu wanadamu wanapenda uongo, uongo kaenea ukasambaa, wakaukubali bila kuhoji. Ndio maana duniani, yani ukitaka watu wakuamini haraka haraka, sema uongo.
Ukisema ukweli hawako tayari. Siku moja nikasema ndio maana watu wameshagundua hilo. Hata wanasiasa akitaka cheo hasemi ukweli, anasema uongo ili apewe. Maana akisema ukweli hapewi. Ndio maana akisimama mbele anasema mimi nataka ubunge, nataka ubunge, mkishanipa ubunge nitahakikisha kila kijiji hospitali, ambulance kila baada ya kitongoji, tutaweka barabara za lami, nitagawa ng'ombe wa maziwa, sijui nitafanya hiki. Wanajua ni mwongo kabisa, lakini utasikia sema baba tunakupa. Kaombe ubunge useme ukweli kama utapewa. Uambie jamani, kilichoniumiza mimi natamani kwenda kwenye mjengo ule na mimi nikaendeshe yale magari, na mimi nipate safari za nje za mara kwa mara, nilipe yale mamilioni, nisomeshe watoto wangu international, nijenge majengo, nifanye hiki, jamani nipeni mwenzenu, maisha ni magumu, natafuta pa kutokea, mkinipa na mimi angalau nionekane I'm somebody. Anapewa. Kwa nini? Yaani mtu ukisema ukweli hawakupi. Unafikiri hapa tungeweka maigizo, tamasha la maigizo hapa, watu waseme mke wangu, mume wangu, mwa, mwa, viti visingetosha. Lakini tunaeleza ukweli, mtu anajiuliza niende leo au kesho, niende leo au kesho. Yaani vitu vya ukweli watu hawavitaki, wanataka utapeli, wanataka uwizi wizi, wanataka uongo uongo, ndio watu wanautaka. Kama unabisha kijana hujaoa, kamwambie binti ukweli, uone kama atakukubali. Umwambie mimi nataka nikuoe ila maisha yangu ni magumu sana. Usinione hapa nilipo, hata hizi nguo ni blaza alinipa. Hata nyumba kwenye chumba chenyewe kile sio mimi naelipa, na vile vistuli nilibeba kwa baba. Maisha yangu ya kuunga unga. Kwa kweli niko kwenye shida, lakini naamini tukioana Mungu atatubariki mbele ya safari. Anakuangalia kutoka juu mpaka chini, anapanda, anasema niondolee kiwingu, niondolee kiwingu. Lakini peleka swaga zako, umwambie usinione hivi, Kariakoo na feremu 5 ambazo ziko pale, alafu na magari fulani hivi. Ukiona kuna daladala zimeandikwa sifa pewe Bwana, zile ndio za kwangu. Alafu na kaka yangu mkubwa yuko Uingereza, alisema mkifunga ndoa honeymoon Uingereza. Yaani hapa nasubiri tu nipate mchumba nioe. Utasikia hata juzi tu nimeota tunaoana na wewe. Hata juzi tu nimeambiwa. Kwa nini wanapenda swaga za uongo, hawataki ukweli? Kwa hiyo watu wanapenda uongo duniani. Uongo ule walipoueneza wale askari wakaukubali, wakasema hey, walimwiba, walimbeba Yesu, hawa jamani hawa, hey. Uongo ukaenea mjini. Wanakuja akina Petro wamekutana na Yesu, wamemuona ana kwa ana, wamekula naye mikate. Wanakuja mitaani wanasema Yesu amefufuka. Wanawaambia waongo, hajafufuka, mlimuiba wakati askari wetu wamelala. Uongo ukashika kasi mpaka leo. Amen. Kwa hiyo injili mbili zikaendelea kuhubiriwa mjini. Amefufuka, hakufufuka. Amefufuka, hakufufuka. Wale waliomuona kwa macho yao hata kienda wakala naye wanahubiri kwa nguvu, kwa ujasiri, maana walimuona. Na hawa walioambiwa uongo nao wamekomaa, wanasema hakufufuka wala nini, haiwezekani. Yaani injili mbili zikaendelea. Sasa ule uongo ukamkuta Sauli kwamba Yesu hakufufuka, hawa ni wazushi, ni waongo. Akasema nitawasambaratisha hawa. Kwanza kiongozi wao hakufufuka, wametuambia uongo, nitahakikisha. Akaomba na kibali kwa wakubwa akapinge mambo ya injili, awakamate wana wa Mungu. Kwa hiyo Sauli akaamua kuwa mpinzani halali mwenye kibali. Unajua kuna watu wengine mnapinga alafu hata kibali huna, wewe mpinzani feki. Mwenzio alitafuta na kibali akawa mpinzani halali.
Akakamata wana wa Mungu na kuwaweka ndani, weka ndani. Anapinga kwa nguvu zake zote na anajua Yesu hayupo. Yesu, hawa jamani wazushi. Ndio akiwa njiani kwenda Dameski, ndio tumeanza kutafakari ile mlango wa 9 sasa. Akiwa njiani kwenda Dameski, yeye mwenyewe anashuhudia, anasema nilipewa kibano hajawahi kubanwa mtu duniani. Yuko njiani akawakamata wana wa Mungu. Biblia inasema ghafla Yesu alimshushia kibano akaanguka chini. Ukisoma ile mistari mpaka unacheka. Alipofika chini akauliza swali, ni nani wewe Bwana? Yaani uliwahi kuona mtu anauliza swali alafu anaweka na majibu mbele? Anauliza ni nani wewe Bwana? Sasa Bwana asemeje? Ushamjibu tayari. Ni nani wewe Bwana? Yesu akasema wako mabwana wengi, mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti unayeniuzi. Mimi niko hai. Sasa mimi niliambiwa ulikufa, niliambiwa ukufufuka, niliambiwa. Akasema uliambiwa, mimi niko hai. Na niliwaahidi wanafunzi kwamba sitawaacha mpaka ukamilifu wa dahari. Hao unaokwenda kuwakamata mimi ndio niliyewatuma. Mimi ndio niko pamoja nao. Kuanzia leo kibarua kinageuka. Wale watu waliokuwa wanafuatana nao, siku moja nisema, unajua wako watu duniani ni wa ajabu sana. Yaani yeye hawezi kuanzisha kitu chochote, ila anasubiri wengine waanzishe na akikishika na kishabikia kuliko mwanzishaji. Umewahi kuwaona eh? Sisi ambao tumepita huko mashuleni huko, unashangaa mtu anaanzisha tu hoja, tumechoka na maharage, tumechoka na maharage. Wazazi wetu wanalipa ada, hao wanakula tu, tumechoka na maharage, tumechoka na maharage. Watu wanashika ile hoja, kweli tumechoka na maharage. Anasema tuandamane, tuandamane kabisa, tuandamane siku fulani, tumechoka na maharage. Kwa hiyo watu kweli tumechoka, siku hiyo wanatoka tumechoka na maharage. Alianzisha hoja, yuko kwa mwalimu mkuu anapiga soga, alafu nyie mna tumechoka, anasema ha, hivi hawa wanasema wamechoka na maharage, nyumbani kwao wanakula nini? Yaani huyo huyo mwanzisha hoja anawashitaki wenzake, anasema hii ni fujo kabisa mwalimu, mwalimu, hii ni fujo kabisa mwalimu. Mwalimu anamtuma yeye mwenyewe, anasema kaandike wote wenye viherehere, andika wote watafukuzwa shule. Yaani mpishi wa mgogoro hajawahi kufukuzwa hata siku moja. Anawauzia mashabiki. Ndio wanakomana hoja, tumechoka, ndio watafukuzwa shule, ndio nini, mpishi yuko pale pale. Yaani wako watu hana cha kwake, anasubiri wengine waanzishe. Sasa Paulo akawakusanya watu akasema kuna watu huko wako Dameski, twende tukawakamate tukawafunge. Wakasema kweli twende tukawafunge, tukawafunge kabisa, twende, hey, hey, hey. Lakini wametukosea nini? Ah, twende tukawafunge, twende. Paulo amekamatwa na Yesu. Anasema jamani, si mmesikia kishindo hiki? Wanasema haya, sisi tumesikia ngurumo tu, sijui nini. Anasema amenitokea nani? Yule jamaa ambaye tunakamata wafuasi wake. Kwa hiyo mimi kuanzia leo naamua kuwa mfuasi wake. Wale wale aliokuwa pamoja nao waliokuwa wanamsindikiza kukamata wanafunzi, na wao wakasema kweli hivi tunataka tuwakamate kwa kosa gani? Nafikiri tuwe wafuasi wao tu. Kwa hiyo wakajiunga. Yaani wako watu hawana vya kwao, wanasubiri watu waseme. Ndio wale ambao Yesu, wengine walikuwa ndio mara ya kwanza wanamkuta Yesu. Watu wanapiga makelele, asulubiwe, asulubiwe. Mwingine anakuta tu msafara naye anajiunga. Kweli asulubiwe, asulubiwe. Wewe amekukosea nini wewe? Ah, nimekuta watu wanasema asulubiwe. Nafikiri kweli asulubiwe. Umewahi kumuona? Ah, ndio mara yangu ya kwanza leo. Sasa unaposema asulubiwe amekukosea nini? Ah, asulubiwe. Watu wamesema asulubiwe. Yaani kuna watu hawana vya kwao. Sasa wale wafuasi wa Paulo walipoona Paulo anawaambia mimi nimeshabadilika bwana, mimi nimeamua kuwa mfuasi wa wale jamaa, wakasema kweli twende. Hao hao tena ndio wanamshika mkono wanampeleka kwa hao hao. Wanafunzi wanafika mahali pale wanashtuka, Paulo anakuja ameroa, amekuwa mpole. Wanamuuliza huyu jamaa inawezekana ikawa triki, anataka atukamate. Akawaambia jamani, nimekamatwa na yule mheshimiwa, nimemuona mwenyewe kwa macho yangu, amenitokea, amesema nami, na mimi kuanzia leo nabadilika, nimebadilisha kibarua. Nilikuwa na wakamata walio ndani na watoa nje, sasa nakuwa na watafuta walio nje ya zizi, niwaingize wawe kondoo wa Yesu Kristo. Na mimi Nitahubiri habari hizi. Wanafunzi walikuwa mashaka naye, lakini baadaye Mungu akasema msiwe na mashaka, amenyoshwa. Hilo banzi limeshachongwa, hilo banzi lilokuwa limekataliwa limeshachongwa tayari, limekuwa furniture katika nyumba ya Bwana. Lakini kitu ambacho mimi nataka tuseme leo jioni hii ni jambo moja. Unajua wakati mwingine kale kaimani ka Paulo mimi nilikuwa nakapenda wakati akiwa Sauli. Unajua kwa nini? Aliamua kuishi maisha ya kutokuwa mnafiki. Unajua hakuna kitu kibaya kama unafiki. Unafiki ni mbaya. Siku moja nilisema bora mtu awe anafanya dhambi zingine, mnaweza hata kumsaidia. Akiwa mlevi mtamuombea, maana mtamkuta amelewa. Akiwa maraya mtamkuta kwenye kona na wapi. Akiwa hivi mtamuona, mtafika mahali mtakuwa mnamuombea. Lakini mnafiki ni mtu hatari. Unaweza ukala naye, ukacheka naye, mpaka wakati mwingine ukamwazima na mtaji, ukafanya naye biashara, lakini kumbe ni mtu hatari. Mnafiki ni mtu wa ajabu. Sasa fikiria, yeye Sauli hakutaka kuwa mnafiki. Aliamua kuchukia Ukristo 100%. Mimi pia ile roho pia naipenda ya mtu ambaye ameamua kujipambanua 100% kwamba yeye yuko hivi, kuliko watu ambao wanapinga mambo ya kiroho alafu wako humo ndani. Ni watu hatari. Yaani mtu anapinga wokovu alafu yumo kanisani anasifu. Yaani ni kama vile mtu anasema mimi nguruwe sili na kunywa supu yake. Sasa kama nyama ya nguruwe huli, unakunywa supu yake, wewe si ndo mulaji kabisa? Kwa sababu wewe ndio unakula vitamini vyote. Sasa wako watu hawataki wokovu, ila wanataka nyimbo za wokovu, wanataka supu yake. Ndio hao wanaimba, mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka. Tumwambie nani? Kwamba umefanya nini? Nimeokoka. Umeokoka sasa? Hapana, bado, bado. Sasa mbona unasema unaimba pambio, mwambie jirani yako ya kwamba ni hai pambio tu tunaimbaga kanisani. Sasa kama haikuhusu unaimba ya nini? Wewe umekataa nguruwe, tuachie na supu. Mbona unatujazia kiwingu kwenye foreni ya supu? Wenzako tunaokula nyama tunakosa supu, wakati wewe umekaa foreni nyama huli unataka supu. Yaani mambo ya wokovu hutaki, lakini nyimbo za wokovu unaziimba kila siku. Akaja Yesu kuniokoa, na, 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 na. Hebu wale waliokwenda shule la kwanza mpaka la saba, punga mkono. Ulikuwa na mwalimu wa Kiswahili? Alikufundisha mambo ya nyakati, uliopita, uliopo na ujao. Mliokwenda sekondari mpaka vyuo, mlikuwa na masomo ya Kiingereza? Mlijifunza mambo ya tense, kwamba kuna past, kuna present, kuna future. Sasa unaposema akaja Yesu, kipindi gani? Maana yake kilicho kuniokoa. Maana yake kipindi kilichofanya. Unafika kwenye korasi, sikilizeni furaha yangu, maana tayari umeshafanya nini? Sasa wewe hujaokoka unasema akajaye. Unaimbaje past wakati present bado? Yaani wewe kwenye hizo nyimbo usiseme aka, useme atakuja Yesu kunio, maana bado. Unasema nalipotea, kipindi gani? Kilichopita. Akaja Yesu kunio, kipindi kilicho. Sasa unaimbaje past wakati present bado? Usiseme nalisema nimepotea kwenye michepuko, nimepotea kwenye viroba, atakuja Yesu kuniokoa. Maana we bado hujaokolewa. Usiimbe nyimbo za wenye nazo. Wenye nazo waachie wenye nazo. Wako wenye hizo nyimbo hata kutusumbua.
Nikasema wako watu yuko gerezani alafu anaimba wimbo wa uraiani. Yaani yuko gerezani amevaa kakaputula kana na katisheti kana miaka, alafu anasema mimi niko huru uraiani. Wakati usiku mifuko ya serikali inamsubiri, miaka iko pale. Unaimbaje nyimbo za watu? Sikia, inawezekana kwanza zamani tulikuwa hatutoshi kwenye kwaya, hatutoshi kwenye nyimbo, ndio maana tuliazima wengine watusaidie sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Safari hii tunatosha, tumekamilika. Wale mliotusaidia kuimba nyimbo za kiroho mtupishe, kakae kule. Nyimbo za wana wa Mungu waimbe wana wa Mungu. Unaimbaje nyimbo za watu waliookoka wakati wewe bado hujaokoka? Amen. Haleluya. Ndio maana siku moja nikawauliza Wanyakyusa. Wanyakyusa wana liwimbo lao fulani hivi. Wanalimbaga makaburini kule au baada kwenye msiba. Sasa ni tafasiri kwa Kiswahili kwa sababu sio wote Wanyakyusa hapa. Kwa hiyo unajua nawe tafasiri inapoteza ladha kidogo, lakini utaelewa. Kuna wimbo mmoja wanaimba hivi: sijui nikawe na nani mule kaburini, sijui nikawe na nani mule kaburini, watakapouweka mwili wangu mule kaburini. Sasa mimi nawaulizaga Wanyakyusa, unatuuliza sisi ukawe na nani? Yaani sisi ndo tukutafutie wa kwenda kuwa naye. Kwani sasa hivi uko na nani? Yaani unaamua kumwacha mwenzako ambaye mnaishi wote, sasa umemgeuka. Watoto wadogo wale kwenye dimba dimba wanasema unamsambu shetani. Unamgeuka shetani. Unasema sijui nikawe na nani. Ukawe na nani? Biblia inasema wazi, walio katika Kristo Yesu watakapokufa watakufa pamoja naye, watakapofufuka watafufuka pamoja naye. Wale walio katika Kristo Yesu, kwa maana ile ile hata walio katika shetani watakufa pamoja naye, wafufuke pamoja naye. Sasa leo unatuuliza sisi ukawe na nani? Wanyakyusa wajanja hawa. Yaani tukuchagulie sisi wa kwenda naye. Kwa hiyo unapoimba nyimbo, unajua mara nyingi sana kuna watu wanaimba nyimbo bila kutafakari theolojia yake. Tunaimba just tu kama kasuku fulani hivi. Ndio maana siku moja nikawa nawaambia watu, hata hizi nyimbo za watu binafsi ambao wanaimba waimbaji binafsi, sio kila nyimbo unapaswa kuimba, nyingine ni shuhuda zao. Wewe hazikuhusu. Ukiimba utajidhalilisha. Mtu anashuhudia jinsi Yesu alivyomtendea, jinsi Yesu alivyomuokoa, na wewe ambaye hukufanyiwa vile unaimba, yanakuhusu. Ndio unakutana mwanaume mzima kabisa na suruali yake, waronizalisha wamenikimbia. Sasa wewe mwanaume wanakuzalisha, unaanza kuleta ushoga kanisani. Walikuzalisha wapi? Yaani mwanaume mzima na mke wako na watoto umekazana tu, waronizalisha wamenikimbia. Mke wako anakuangalia, waliokufanyaje baba? Nyimbo zingine ni shuhuda za watu. Mwangalie jirani yako, mwambie usimbe kile nyimbo, wewe usiwe kasuku. Tafakari maneno. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Sio kila nyimbo za kuimba, zingine shuhuda za watu. Waachie na mashuhuda yao. Utakuja kujiombea laana bila sababu. We binti umejitunza, upo nyumbani, uko vizuri, na wewe unakazana tu walionizalisha watakuzalisha kweli na watakukimbia. Umeyatafuta mwenyewe. Amen. Haleluya. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo mzuri kutokana na ushuhuda wake. Yaani alikuwa mtoto wa Nimesahau jina. Nimesahau jina, limenitoka kidogo. Sasa Mwinji, wewe unakumbuka wewe? Mimi nimesahau na mimi alikuwa mtoto, nimesahau jina lakini. Sasa akakutana na Yesu. Akamuokoa. Wale ambao nimesahau jina wakasema wewe una hatutaki sisi, wakamkamata. Wakafunga mikono, wakafunga miguu, wakafunga kwenye mti, wakaenda kutupa baharini. Hawakujua kwamba wakati wanamfunga, wanafunga pamoja na Yesu. Wakati wanamtupa, wanamtupa pamoja na Yesu. Alipofika kule baharini wamemtupa kabisa, wamefikiri sasa ameshakufa. Mawimbi yakasema hatuuagi watu walio na Mungu ndani yao, hawa hatuwezi kuua sisi. Mawimbi yakabeba na gogo lake, wakaligeuza gogo. Mawimbi yamegeuza gogo, jamaa ameangalia juu anapumua kama kawaida, gogo likaenda mpaka pembeni kabisa, mwanani likamtupa huko, mawimbi yakarudi, wakamwacha pale. Sasa watu wapita njia wakasema, mtu kafungwa hapa. Nini? Wakakatakata mikamba zile, akawa mzima. Sasa ndipo wimbo ukatoka kwenye kichwa chake. Ndipo akaimba, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma. Akaongeza na beti, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha. Akaongeza na vingine, maana walichukua nguo zake na kila kitu. Chukua vyote niachie Yesu. Kwa hiyo akaimba kwa kutokana na mazingira. Halafu wewe mtoto wa mzee wa kanisa ameokoka, ndiye aliyekushuhudia, ndiye anayekuhimiza fellowship na maombi, na wewe umekaza na baba na mama wakiniacha. Wanakuacha wapi? Ndio wanaokushuhudia kila siku, ndio wanaokuombea kila siku. Unatamani wakuache? Chukua vyote, wachukue viana. Tunamwambia shetani hamna kuchukua vya kwetu hapa katika jina la Yesu. Maana Mungu alivyotupa ni vya kwetu. Wewe una mali zako unamwambia shetani achukue vyote, ndio unashangaa kuku wote wamekufa kideri. Si ulimwambia achukue vyote? Ndio anachukua na vitoto vyako kamoja baada yake kingine. Oh, Mungu anasema, ulimwambia shetani achukue vyote. Imba nyimbo ukimaanisha, haleluya. Imba nyimbo kwa kama mtu mwenye akili anayejua theolojia yake. Sasa wewe unapinga wokovu, alafu unaimba nyimbo za wokovu. Niliwahi kuhubiri miaka ya nyuma hapo. Sikawe si wapi. Nikasema siku hizi unakutana kabisa na mwalimu anafundisha kwaya. Zile kwaya kuu, si kwaya vijana, anafanya kuokoka. Haya wote tuimbe kuokoka, kuokoka, kuokoka. Unamuuliza mwalimu mwenyewe umeokoka? Hapana, nafundisha wimbo tu. Nafundisha wimbo tu. Yaani anawafundisha wenzake kuokoka, kuokoka, kuokoka. Kama hujaokoka hasara, hasara. Unamuuliza umeokoka wewe? Hapana, naimba tu. Nani ni mwalimu wa nyimbo. Sasa unafundisha wenzako kuokoka, kuokoka wakati wewe mwenyewe bado. Nyimbo za wenye nazo waachie wenye nazo. Ndio maana nasema kwa kiasi fulani imani ya Sauli mimi nilikuwa naipenda kwa sababu hakutaka kuwa mnafiki. Alichukia Ukristo na nyimbo zake. Alichukia nyama ya nguruwe na supu yake. Siku hizi kabisa watu wako baa wameshika pombe, ni bebe, ni bebe, ni bebe. Hakubebe na mapombe yako. Siku hizi ndio yale niliyosema, watu wanakuja wanafunga na ndoa kanisani. Kama vile ameukubali Ukristo, amekubali kutawaliwa na Bwana. Bwana bariki ndoa yako. Bwana, wakimaliza kufunga harusi kwenye ukumbi. Wakifika kwenye ukumbi wanaenda kuiroga. Mchungaji akiwepo wanamkimbiza haraka haraka. Unashangaa sahani ya chakula hii. Wachungaji mna mambo mengi, kwa hiyo wewe kula, una mambo mengi. Hujakula chakula hujafika hata katikati, gari liko nje, amekuja kukuchukua. Mnanikimbizia wapi? Mimi ndo nimekuja sasa. Kumbe wanajua Mchungaji akiwepo haziwezi kuja zile nani, mchungaji akiwepo zile nyimbo za DJ hazitapigwa, mchungaji akiwepo yale madabwada mengine hayatakaa. Wanafukuza mchungaji aende mapema. Unapokunja kona tu DJ amebadilisha nyimbo, machafu kama maandazi, yoko machafu kama maandazi. Alafu ndoa imefungwa kanisani, alafu wanaenda kuiroga kwenye maukumbi, wanaenda kuiharibu. Alafu leo mnaanza kusema oh, ndoa yangu sijafurahia na mwezi mmoja vita. Kwa nini siwe na vita? Uliiroga mwenyewe, uliweka laana na mikosi mwenyewe. Ndoa ya Mkristo pombe, pombe zinanyweka, alafu nashangaa na wao. Kuna kitu kinaitwa kamati. Hizi kamati usipokuwa mwangalifu, nyingi ni maajenti. Maajenti wa kuzimu wanaoharibu ndoa za watu. Ndio maana angalia makamati yote ambayo ni maajenti kwenye kikao, ajenda ya kwanza hawaanzi na vyakula wala nini. Utasikia kamati ya vinywaji. Na vinywaji mnavyosoma sio juisi, pombe. Ukisema jamani huyu Mkristo, utasikia hapana, huyu ni mtu wa wote. Wako ndugu zake wapagani nao wanatakiwa kusherekea. Wako ndugu zake wa Kristo, tutaleta na soda. Huyu ni ndugu wa wote. Alafu naye anatikisa kichwa, ni ndugu wa wote. Yaani maana yake yeye mapepo ndugu zake, malaika ndugu zake, wana wa Mungu ndugu zake, hawa wapagani nao wana nafasi kwenye ndoa yake. Hivi unategemea hiyo ndoa utaishije wewe mnafiki? Hivi nani aliyekwambia ukisimama na Mungu hawa wapagani hawatakuja? Watakuja, ila watasema tu, hey, ndoa ya huyu jamaa, hey, ndoa ni ya kirokole kweli hii, kirokole mwanzo mwisho. Huyu uncle mlokole mwanzo mwisho. Wengine mko hapa mnabadilika sura, maana kwa sababu ndoa zenu zilikuwa hivyo hivyo. Sasa iangalie nyumba yako unaishije. Angalia ndoa yako ilivyo kwenye iko ICU, unatembea na drip. Kandoa kako hoi. Mnaishi sio kama mke na mume, ila ni wapangaji wawili wanakaa nyumba moja. Mnazaa watoto kwa ajali, kila kitu kwa ajali. Yaani mambo yote kila mmoja anajifanyia ya kwake. Unajiuliza hivi ndoa zote ziko hivyo? Haziko hivyo. Ya kwenu ya kipagani ndio iko hivyo, kwa sababu mliharibu wenyewe. Ndio yale niliyozungumza wakati tunaanza Morning Glory, wale ambao walikuwepo nilisema ziko ndoa nyingi zimejenga kwenye msingi wa uzinzi na uasherati. Kabla hawajafunga ndoa walianza kucheza mtani jembe, ndondo. Kabla hajasajiliwa na TFF, ndondo kwanza, mtani jembe, si vitu gani wamefanya madudu. Alafu wanakuja madhabahuni, mchungaji anasema alichokiunganisha Mungu, moyoni wanasema ulichelewa, tulishajiunganisha zamani. Hapa tulipo tumekuja kubariki wizi wetu. Hawamwambii mchungaji samahani, tulikosea, tunaomba kutubu, tuongoze sala ya toba. Hapa tulipo tunavyotuona tulianguka, tulianza kushirikiana kabla, ili Mungu awasamee, aanze upya. Wengine ndio wale tunasema unafunga ndoa na kitoto kiko tumboni na chenyewe kinasherehekea ndoa ya wazazi. Ndio unashangaa watu wanasema tunataka ndoa ya faster, ndoa ya faster. Faster mnaenda wapi? Oh, unajua majukumu, tuna safari. Hakuna cha safari, walishalikoroga, wanataka kuficha madhambi yao. Kiri ukweli, acha utapeli wa kutapeli kanisa. Ndio maana Sauli nilikuwa nampenda, hakutaka kuwa mnafiki. Siku hizi wanafiki ni wengi kanisani. Yaani ukiwaona hivi nafikiri wana wa Mungu, lakini vitu wanavyovifanya nje ya kanisa, unafiki mkubwa. Kuna mtu hapa namsikia anasema kwa mahubiri haya na mafundisho haya mi kesho siji. Na mimi nilijua hutakuja. Ndio maana nimeona wewe tumalizane leo. Hatusipotokea kesho, wewe tumemalizana leo. Na uzuri wake, ngoja nikwambie jambo moja ambalo ni la baraka zaidi. Ukisikiliza mahubiri na mafundisho ya Mgogo, kosa hayatoki kichwani. Hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu yana antivirus. Yakifika kwenye kichwa chako, mafaili yake hayaliwi. Yatakaa, yatakutafuna, yatasema na wewe paka utakaposema Yesu ni Bwana, paka utakaposema Yesu nisamehe, paka Utakaposema Yesu nitakase, maana kweli nimeishi na unafiki miaka yote. Mwambie jirani yako unafiki haulipi. Hii utakumaliza mwenyewe. Unajikaza nini? Unajificha ficha na maneno ya Bwana asifiwe, haleluya. Nawaambia watu siku zote, kusema Bwana asifiwe bila Yesu ndani ni sawa na kuwa na antena bila TV. Kwa sababu misamiati mingi tu ya kiroho, El Shaddai, ulipaswa bali ya Shamu, erererere. Wakati maisha yako ya kiroho ya ajabu. Unafuatilia mtu maisha yake na misamiati haviendani. Yaani misamiati kule, maisha yake kule. Unajua wakati mwingine unaweza ukajiuliza swali ambalo huwa najiulizaga mara nyingi. Sijui kama mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu mmewahi kujiuliza. Hivi watumishi wa Mungu mmewahi kujiuliza kwa nini asali ni tamu alafu wauzaji wengi wanauzia kwenye chupa za konyagi? Umewahi kufanya utafiti huo mtumishi? Umewahi kufanya utafiti huo? Angalia chupa nyingi umo barabarani umo tunaokwenda huko, ambao mmepita njia hizo ambazo asali zinauzwa nyingi. Wauzaji wameweka kwenye chupa gani? Mpaka mtu wa Mungu unajiuliza ninunue? Unasoma maandishi pale konyagi. Na afu wengine ni wastaarabu wametoa yale makaratasi ili uone chupa tu. Wengine wala hawakuwa na muda wa kutoa konyagi, asali. Hivi ukimkuta mpendwa akashika hiyo, alafu imeandikwa konyagi, usipoiangalia haraka haraka utasema he, mtumishi wa Mungu tena konyagi. Kumbe ndani kuna asali, nje konyagi. Wako wapendwa ambao ukimwangalia konyagi kabisa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Bado muda. Jamani, unajua kanisa la Kariakoo ni kanisa la ajabu Tanzania. Ni kanisa ambalo liko mjini, washirika wake wako mashambani. Yaani kutoka wanakotoka huko ni mbali, ila kanisa liko mjini, ila wao ni wa. Usifikirie waumini wote hawa wanatoka kwenye magorofa haya, wala tukimaliza hapa wana safari ndefu za mwendo kasi, daladala, pikipiki. Kwa hiyo tuwaonee huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanabarikiwa na somo hili na mwendo wake? Unabarikiwa nalo, na kesho Mungu atakubariki, utakuwepo. Piga makofi mengi na vigeregere. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Funika macho yako, nataka nikuombee. Nasukuma kuomba na watu ambao wamesikia mafundisho haya ambayo tumeyaandaa, lakini yana mwendo wa injili ndani yake. Bado tuko kwenye kile kisa cha msimkatie mtu tamaa. Mungu anaweza kumbadilisha mtu yeyote. Ndio maana leo tumeanza na Paulo aliyekuwa Sauli, Mungu akambadilisha. Na wewe yawezekana uko kwenye mazingira magumu mno, unatamani Mungu aweze kukubadilisha jioni ya leo, akufanye kiumbe kipya. Hutaki kuwa mnafiki, unataka Mungu akusamehe, Mungu atengeneze msamaha ndani yako. Umejikaza kwa muda mrefu, umeact kwa muda mrefu, lakini ufike wakati wa kumpa Yesu maisha wewe binafsi. Usiangalie watu wanakufikiriaje, jifikirie wewe mwenyewe binafsi ya kwamba maisha yako ulionayo yako sawa kweli. Roho wa Mungu anakushuhudia ya kwamba uko sahihi. Kama kule ndani kuna kuambia kuna vitu haviko sawa, unatamani niombe kwa ajili yako, unatamani nikuongoze sala hii ya toba ili Mungu akusamehe, Mungu aanze kurasa mpya ndani yako. Nami nitakuwa tayari kuomba kwa ajili yako sasa. Nami nitakuongoza sala hii, na Mungu anaenda kukusamehe. Mungu anaenda kuanza ukurasa mpya ndani yako.
Wale watu wanaosema mchungaji, niko tayari, uombe kwa ajili yangu jioni ya leo, Mungu aweze kunisamehe, anitakase, anifanye kiumbe kipya kuanzia leo, nianze maisha mapya na ukurasa mpya. Kama unatamani maombi haya, inua mkono wako juu nifanye sala hii. Wewe ambaye unasema niko tayari, inua mkono wako juu mara moja. Asante kwa mikono ya watu wengi ambao wanataka tuombe kwa ajili yao. Mungu ameuona mkono wako na yuko tayari kukusamehe. Ninaamini umenyosha ukimaanisha. Ninaamini umenyosha unatafuta msaada. Hebu sogea karibu yangu hapo ulionyosha mkono, mko wengi sana. Sogeeni wote hapa mbele tufanye sala hii ili niweze kuomba kwa ajili yako, niweze kukuongoza sala hii. Yesu aweze kukusamehe, akufanye mtu mpya. Usiogope watu, muogope Mungu aliyesema na wewe. Nataka niseme sala hii mbele za Mungu, Mungu aweze kukusamehe. Usiogope wanadamu, hawakusaidii chochote. Muogope Mungu aliyesema na wewe. Hata kama ulichelewa kunyosha mkono, lakini unasikia moyoni kuna kwambia nenda mbele, wakuongoze sala hii, waombe kwa ajili yako. Yesu akusamehe, akufanye mtu mpya, akufanye kiumbe kipya. Sogea tufanye sala hii kwa ajili yako. Wakati waimbaji wanaimba, endelea kusogea hapa, maana Mungu yuko tayari kukubadilisha. Mungu yuko tayari kukufanya kiumbe kipya. Sogea mbele, ambaye moyoni kuna kitu kinakwambia nenda mbele. Kuna sauti inakwambia sogea mbele, waombe kwa ajili yako. Unapambana na sauti ya Roho Mtakatifu kwenye moyo wako, inakwambia wanaotakiwa kwenda mbele ni wewe. Ni wewe, waombe kwa ajili yako. Maisha yako hayako sawa. Yako mambo mengi ambayo umefanya hayako sawa. Mungu anataka akusamehe ili neema yake iwe juu yako. Ziko baraka ambazo Mungu alitaka kuzimimina juu yako, lakini hayo yamekuwa kizuizi cha hizo baraka. Sogea tuweze kuomba Mungu aondoe mikosi hiyo na laana hiyo. Mungu akufanye mtu mpya. Sogea mbele tufanye sala hii. Njoo. Na kusubiri unayepambana, ambaye una vita kubwa za kiroho. Shetani anakuambia usiende, Yesu anakuambia nenda mbele. Shetani anasema usiende, utaaibika, watu watakushangaa. Sogea tu tufanye sala hii mara moja. Tuliopita mbele, inua mkono wako mmoja wa kulia juu. Sema, Bwana Yesu, kwa moyo wa unyenyekevu ninakuja kwenye madhabahu yako nikiwa na moyo wa toba. Naomba unisamehe Bwana, nisamehe Bwana dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Futa zote kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu kwa kunisamehe na kunitakasa. Ninaamini kuanzia sasa umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo, kitabu cha watoto wako, kitabu cha waliosamehewa. Mimi ni miongoni mwa hao waliooshwa kwa damu yako jioni ya leo. Asante Yesu kwa kunisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninaamini umeliandika kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Weka mkono wako kifuani. Tunataka tuombe kwa ajili yako sasa, na kama wapo na wagonjwa wengine waje nyuma ya wao, ili tufanye vyote kwa pamoja. Muda wetu umeisha.
Na watumishi wa Mungu tujipange, hawa tuwaombee vitu viwili double double. Tunaomba nguvu za Mungu ziendelee kuwalinda na pia Mungu awaponye na maisha yao. Maana Biblia inasema akitusamehe dhambi anatuponya na mateso, anatuponya na magonjwa, anatuondolea laana na mikosi. Tuombe ili Mungu aachilie baraka kwa watoto wake hawa, awaponye kuanzia sasa. Nguvu za Mungu zitembee ndani yao. Kama wapo na wagonjwa wengine watakuja nyuma yao, ili tufanye maombi kwa pamoja. Mungu aliye mponyaji awafungue watoto wake, awaponye watoto wake, aondoe laana na mikosi, aondoe kila kitu ambacho ibilisi alikuwa ameshikilia maisha yao. Roho Mtakatifu akatende kazi sasa. Hebu twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa sababu ya watoto wako hawa ambao Jehova umewaleta mwenyewe, umewaleta kwa damu yako Yesu Kristo.